Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya mchezo mkubwa ambao unatazamiwa kuwa na ushindani mkubwa ni mchezo ambao utaikutanisha timu ya soka ya Simba Sports Club inayoshiriki ligi kuu Tanzania bara dhidi ya timu ya soka kutokea nchini Kongo inayofahamika kwa jina la AS Vita. Fahamu mchezo huo ni kinyang'anyiro kile cha kutafuta tiketi ya kucheza robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2020 2021. Fahamu mchezo huo utafanyika katika dimba la Mkapa siku ya Jumamosi ya tarehe 3 ya mwezi wa 4 mwaka 2021, na mchezo huo unatazamiwa kuwa mgumu kwa sababu ukiangalia vilabu vyote vina matumaini na vinaona vina safari nzuri ya kwenda katika hatua inayofuata. Fahamu kwa timu ya soka ya Simba, wao wana alama 10, wao wanahitaji alama 1 ili kujihakikishia kwamba wanafuzu hatua ya robo fainali, huku kikosi cha AS Vita kwa upande wao wana alama 4, wao wanatafuta alama 6 ili waweze kujihakikishia kufuzu hatua ya robo fainali. Kwa hiyo kwa upande wa mchezo wa Jumapili dhidi ya Simba Sports Club utakuwa ni mchezo wenye ushindani, mchezo ambao utakuwa ni wa kuvutia sana kwa sababu vilabu vyote ni imara, vilabu vyote ni bora. Fahamu mchezo wa mwisho Simba kukutana na AS Vita waliweza kucheza nchini Kongo na Simba aliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli ambalo lilipatikana kupitia kwa Chris Kope Mushimba Mugalu, na goli hilo tuliona liliweza kuwalaza hoi AS Vita wakiwa nyumbani. Lakini baada ya hapo tunakukumbusha timu ya soka ya AS Vita pamoja na Simba Sports Club ziliweza kukutana katika dimba la Dar es Salaam katika msimu wa mwaka 2018 2019 katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Kipindi hiko kocha wa Simba alikuwa ni Patrick Aussems ama Uchebe, lakini tuweza kushuhudia mchezo huo uliweza kumalizika kwa timu ya soka ya Simba Sports Club kuibuka na ushindi wa goli 2-1 na Simba wakafuzu hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika katika msimu huo. Na sasa tunaona Simba wanahitaji alama 1 dhidi ya AS Vita ili kuweza kufuzu tena kwa mara nyingine hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa kuelekea katika mchezo huo, tunaona kila timu inaongea maneno ya kujipa moyo kwamba kila timu imeweza kujipa kipaumbele kuona kwamba itamfunga mwenzake. Unapoambiwa timu ya soka ya AS Vita kupitia kwa mshambuliaji wao, mmoja wa washambuliaji hatari sana Ducapel Moloko ameweza kufunguka mazito. Striker huyo wa AS Vita ameweza kusema kwamba wamejipanga na wanakuja da kuifunga Simba Sports Club. Unapoambiwa mshambuliaji hatari wa AS Vita Ducapel Moloko amewapiga mkwara mzito Simba kwa kusema kuwa watakuja kuchukua alama 3 watakapokutana na Simba katika dimba la Mkapa siku ya Jumamosi. Kauli hiyo ameitoa zikiwa zimebaki siku chache kabla ya timu hizo hazijavana kwenye mechi ya hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika itakayochezwa weekend hii kwenye uwanja wa Mkapa. Maneno ya striker Ducapel Moloko amesema hivi: tumejipanga kuchukua ushindi kwa Simba ili tutengeneze nafasi ya kufuzu hatua ya makundi. Sisi tumejiandaa na tutaifunga Simba ikiwa nyumbani kwao na alama zote tutazichukua. Subiri tuje mutatuona moto wetu, alisema mshambuliaji huyo wa klabu ya soka ya AS Vita. Lakini ukiachana na mshambuliaji huyo, tunamuona moja ya wachezaji machachari na kiungo mkabaji wa AS Vita anayefahamika kwa jina la Papi Kabamba Shishimbi, ambapo Papi Kabamba Shishimbi naye alishai kuichezea timu ya soka ya Yanga inayoshiriki ligi kuu Tanzania bara. Kwa upande wake naye ameweza kusema kwamba wataifunga Simba Sports Club watakapokutana nao Dar es Salaam na kujihakikishia wanafuzu hatua ile ya robo fainali. Lakini fahamu tunasema kwamba mchezo utakuwa ni mgumu kwa sababu ukiangalia Simba, huu ndio mchezo wake wa mwisho katika dimba la Mkapa katika hatua ya makundi. Baada ya hapo Simba atalazimika kwenda kucheza Misri dhidi ya Al Ahly. Kwa hiyo Simba kwa vyovyote vile wanahitaji kutunza heshima ya uwanja wa Mkapa kwa sababu Simba ni timu ambayo mpaka sasa tunavyoongea katika dimba la Mkapa ndiyo timu pekee ambayo inafanya vizuri katika mashindano ya kimataifa katika dimba la Mkapa. Na historia ya Simba mpaka sasa kwenye ligi ya mabingwa inasema hivi: wamecheza michezo minne na katika michezo hiyo minne waliocheza Simba ukuta wake haujaruhusu goli lolote. Yaani tukiongelea ukuta basi ni mabeki wale wanne bila kumsahau kiungo mkabaji na golikipa Ambapo mpaka sasa tunaona golikipa Aishi Salum Manula ni moja ya magolikipa ambao wameisaidia Simba kufanya vizuri kuto kuruhusu goli, lakini tumemshuhudia katika mechi nne ameweza kudaka mechi tatu, huku Beno Kakolanya akidaka mechi moja. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine mechi itakuwa ni ngumu kwa sababu Simba yuko nyumbani. Simba anahitaji alama moja ili aweze kufuzu hatua ya robo final, lakini ngumu zaidi huenda Simba katika mchezo huo mashabiki wasiruhusiwe, kwa sababu Simba mpaka sasa wanasubiria tamko kutoka CAF, na tunaona mpaka sasa CAF hawajaweza kuwajibu chochote Simba kuhusiana na ishu ya kuingiza mashabiki. Kwa hiyo mchezo utakuwa ni mgumu, na tunaona Simba nguvu yao ipo kwa mashabiki. Mashabiki wanapopiga kidedea, basi tunaona kwa upande mwingine Simba Sports Club wanapata morali, wanapata mzuka na wachezaji wanacheza vizuri kwa kujituma, kwa sababu tunaamini wachezaji ni miongoni mwa watu ambao wanahitaji sapoti kutoka kwa mashabiki. Kwa hiyo mchezo huu utakuwa ni mgumu sana. Tukiangalia mchezo wa Simba kule Kongo, aliweza kucheza na AS Vita. Simba waliweza kupata nafasi chache na wakazitumia, ndio maana waliweza kubahatika kupata goli moja, lakini kutokana na uimara wa Aishi Manula, Simba waliweza kuzuia michomo ya hatari ambayo AS Vita waliweza kushambulia. Lakini siku ya leo tumeweza kuletea kile kitu ambacho wamekisema AS Vita kupitia kwa mshambuliaji wao anayefahamika kwa jina Ducapel Moloko. Kwa upande wake ameweza kusema kwamba wakikutana na Simba basi watacheza kufa na kupona kuhakikisha kwamba wanawafunga Simba Sports Club watakapotua Dar es Salaam. Lakini mpaka sasa tunavyoongea kikosi cha timu ya soka ya AS Vita hakijaweza kutua Dar es Salaam mpaka muda huu tunavyoongea, lakini fahamu kikosi cha Simba na wale wachezaji wake ambao walienda kushiriki mashindano ya kimataifa tayari kuna baadhi yao wameshaweza kurejea kujiunga na kikosi cha Simba na tayari mazoezi ya moto yameanza chini ya mwalimu Didier Gomes da Rosa. Lakini tunakukumbusha tu kikosi cha Simba Sports Club kinasimamiwa na Mfaransa Didier Gomes da Rosa, na mpaka sasa tunavyoongea kocha huyo tokea jiunge na Simba Sports Club ana takriban miezi miwili, lakini hajapoteza mchezo hata mmoja, yani kufungwa, ameishia tu kutoa sare na kushinda. Ni moja ya makocha ambao kwa sasa wanatajwa kuwa bora katika kikosi cha Simba Sports Club. Ukiachana ishio basi Simba ni moja ya klabu ambayo haijaruhusu goli lolote katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Ndio maana wao ni vinara wakiwa wamecheza michezo minne katika kundi A, wana alama 10, huku klabu ya soka ya Al Ahly wao wana alama 7 wakiwa wamecheza michezo minne, na klabu ya soka ya AS Vita wana alama 4 katika michezo minne waliocheza, huku timu ya soka ya Al Merrikh wao tayari wameshaga mashindano japokuwa wanakamilisha ratiba, wao wana alama 1 katika michezo minne waliocheza. Kwa hiyo story ambayo tumekuletea ni kile walichokisema wachezaji wa timu ya soka ya AS Vita kuhusiana na mchezo wa Simba na kudai kwamba mchezo utakuwa mgumu na wao wamejipanga kwamba wataondoka na alama 3 dhidi ya Simba Sports Club. Dondosha maoni yako kwa upande wako, una nini cha kuambia wachezaji wa Simba watakapokutana na AS Vita? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.